Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi? God.
Hadi jana.
Wakati hiyo period yote.
Hadi saa hii.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni two, niko na miaka 2.
Niingie.
Nishaipea ni ya kununua nguo.
Madam, hebu kaa chini.
Mimi niko na shift.
Hakuna mahali penye unaingia by the way.
Kuna shift na nilikuwa nataka naingia saa hii.
Unataka kwenda kuuza mtoto mwingine?
Hapana, siwezi kubali.
Hata hatuwezi.
Huyu ndiye ako na hiyo mambo yote.
Kwanza unafaa kuchunguzwa.
Ofisa anakuambia
Kama ulionja pesa ya mtoto na ukasikia hiyo pesa ni tamu na hukuripoti mahali, that means unaanza hata kuingia kwa hiyo biashara vizuri sana.
Ati unataka kuingia
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Dr. Viginia.
Ndio.
This is a
Huyu hata unamuita doctor officer, huyu ni nurse. Angekuwa daktari si ni kuua, angekuwa anaua kila mtu na mashindano.
Exactly. This is
Let me tell you something. God wanga ana fix mtu mahali penye anaona anafaa.
You know the guy? You know this man?
Nilimjulia hapo kwa mtoto.
Yeah, na unaona vitu kunazo kwa mkono. So ndio jui mambo hatuko hapa kucheza.
Ndio ofisa.
Sawa. And kataa kuoperate.
Mara ulimjulia akikukatia, mara ulimjulia akikuwa kwa mtoto, hata uelewekangi.
Ukikataa kuoperate you will end up like him, eh?
Virginia, ulijulia huyu mtu wapi?
Ofisa, mi huyu jamaa nilimjulia huko huko nje.
Nje wapi?
Nilikuwa napiga biashara zangu huko nje za kuuza nguo hivyo. Tulipatania tu huko na yeye pia alikuwa kazi sijui wapi.
Looking at your eyes I can even tell that you are lying to us.
So mkaamua ku upgrade biashara kwa sababu mlimalizana biashara ya soko mkaenda kuuza watoto. So the guy, si rahisi kukubali ile mambo ninasema, anaweza kuruka vibaya sana.
Ofisa, na sikatai, lakini huyu ndiye alikuja na hiyo maneno yote.
Alikuja na maneno gani?
Ni maneno gani, ulienda nayo hospitali?
Hiyo ya kuuza mtoto, ni yeye alikuja akaniambia hivyo.
Mimi sijauza mtoto.
The guy is very tough, eh? So
Si mtoto ni kukufa alikufa.
kama kuna kitu utaficha ninafaa kuelezea.
Uliniambia aje? Ulikuja ukaniambia aje?
Hapana.
Hebu nyamaza utatupea story zako. Nitakupea time yako. Na nikupea time ukatae kuongea.
Sasa acha nishike simu moja hapa.
Sasa what happened? Tueleze ndio huyu asikie, pengine anaweza kumbuka hiyo kitu anasema hakuna mtoto ameuza.
Mi ofisa, juu mi sitaki mniweke hizi pingu yenye umemweka, na mi sikuwa na makosa. Mi ni mama, niko na watoto wawili na wananihitaji. So mi sahii ukinichukua uniweke ndani, watoto wangu watakuwa wanaumia. Yeye ndiye alikuwa na hiyo makosa yote. Alikuja akanielezea tudanganye mtoto alikufa, lakini mtoto hakuwa amekufa. Aliniambia tuuze mtoto na tuliuza mtoto akiwa uhai.
Unasikia?
Na akaniambia ikuwe deal. Mi hata hiyo deal venye alipiga sikujua, lakini aliniambia ameuza 2 million mtoto kwa mama fulani. Mi kwa chenye alinipea kidogo nilisaidika tu nayo. Hiyo ingine sijui hata alifanyia nini. Mi hakuna kitu ingine alikuja kuniongezea. Huyu hata mnamfaa mweke hata ndani.
So like mlirukana, yani hawakutimiza ile promise alikuwa amekwambia atakulipa pesa kiasi.
Ni aliniruka kabisa. Aliniruka kabisa. Juu mi ile kiwango tulikuwa tumesikizana atanipea, hakunipea.
Na nikuulize?
Baadaye baadaye ndio kukaa alikuja akanipea 50K kwa ile 2 million. Sasa hiyo ofisa hiyo hata wewe hata kama ni wewe.
Hiyo pesa yote alikupea in form of alituma kwa simu ama ni cash?
Na ujue ni mkora, alinipea in cash. Hata hakutaka nikuwe na ile namba yake. Alinipea kwa mkono.
Unaona anacheza poa, si ndio?
Alinipea kwa mkono.
Okay. Nikuulize, unajua ni makosa hiyo mambo alifanya?
Najua ni makosa. Mi ni mama na niko na watoto.
Unajua no, okay, hiyo senses ulianza kupata lini juu? Hiyo siku aliuza mtoto ungekuwa na hiyo senses ya wewe ni mama. Apart from kuwa mama, you are a professional nurse, eh?
Yeah.
Na inaonekana pia hujui kazi yako.
Hapana, mi najua. Juu kama si yeye alikuja na hiyo akili, mimi hata ningesema tu venye tu ilikuwa mtoto alizaliwa ikakuwa hivi na hivi, lakini yeye alikuja akaongezea maneno yake juu ya mtoto wake.
Ulifikiria kama yani unaweza ripoti mahali ama ulikuwa na nia nzuri na huyo mtoto kweli juu si ungeripoti mahali hata kama ni police station. Kwanza ulijua ni makosa, si ndio kuuza mtoto?
Ndio nilijua ni makosa.
Kuna mwingine mwashikana naye kama mkauza mtoto ama ni huyu tu?
Lakini ofisa, hapana ofisa. Mi ni huyu tu, hata waliniambia waliongea na bibi yake, wakaongea wauze mtoto wapate hizo pesa wajisaidie. So mi venye hata aliniambia ni kitu ameongea na mama mtoto, mimi hata singekataa, nikakubali tu.
Sasa unaona yuko pale tu. Juu huko inaonekana huko na msimamo, unajua itakuletea shida.
Lakini ofisa, huyu ndio ako na hiyo mambo yote. Mi usinishike tafadhali, niko na watoto.
Karanja.
Yeah.
Uko na watoto lakini una cooperate kuiba watoto watu wengine.
Umesikia? Na unataka watoto wako wa survive na wenyewe wanaibiwa.
Sasa mimi aliniambia wameongea na mama mtoto, ningefanya aje?
Okay, niko na swali ofisa. Swali moja. Hao watoto mwenye mli exchange, huyo mwenye alikuwa amekufa alikuwa mtoto wa nani?
Nataka kumuuliza swali. Huyo mwenye amekufa, huyo mama aliambiwa aje, like seriously huyo mwenye.
Na alikufa juu ya nini?
Unaona kama huyu ni wale mtu a lady anaenda kujifungua twins. Utapata unaambiwa mtoto ni mmoja.
Wacha tuambie kwa venye alipata huyo mtoto mwingine.
Na kwa scanning unapata ni twins.
Lakini sasa
Hiyo mwingine mlitoa wapi? Hicho ni kesi nyingine mpya.
ofisa, mimi naingia night shift na hiyo ilikuwa mambo ya mchana. Mi nilikuwa usiku. So si
Lakini vile uliingia ukaanza ukaingia tu hiyo kazi ukapata huyu amejifungua. Yes, alijifungua afternoon, yes.
nilisikia kuna hiyo maneno, nilisikia waliniambia, yes, waliniambia kuna maneno ilikuwa ikifanyika mchana. Lakini sasa mi sikutaka kuingilia juu pia kulikuwa na wengine walikuwa wanataka kuhudumiwa.
So ulifanya chap chap biashara haraka.
So ikakuwa ni ile
Alijipata ameingia biashara haraka. So lakini hiyo kwanza, let me tell you, prove me wrong. Ni wewe ulikama up na hiyo suggestion like huyu alete pipi wake ajifungue kwa hospitali.
ofisa, hapana, ni venye
And then mkapanga hiyo kitu like alikuja kujifungua tufanye hivi na hivi. So hiyo ni kitu ilikuwa imepangwa tu vizuri na mkajaribu kufunika ile hiyo mambo yenu ndio isijulikane, lakini imejulikana.
huyu umeweka pingu ni yeye alikuja na hiyo maneno.
Hata unafaa kuwa na pingu tukiongea hivi.
Hapana, mi sifai kuwa na pingu juu sasa baba mtoto kama ameongea na mama mtoto, sio ni watu wawili wamesikizana, hao ndio wanajua mambo zao.
Unge confirm kwa the wife. Karanja, umesikia Nasa ameongea. Mnachuana naye kwanza?
Na mimi ni biashara, tushaimiti na yeye kwa biashara.
Na hizi biashara unasema ni gani biashara zako unafanya?
Na kuna
Mlimeet naye biashara gani?
Hii unaita hii biashara ama ni
alikuwa anauza nguo na mimi nilikuwa naenda kununua nguo juu, na kuna siku ingine akanipata kwa duka huko ni Nyamakima. Sasa hapo ndipo tumejuania na yeye.
Ni ukweli?
Mkadiscuss nini immediately? Mlikuwa ni urafiki gani hiyo mlikuwa nacho?
Ah, huyu madamu alikuwa ananitaka na mimi sikuwa namtaka.
Hai.
Sasa unaniruka na wewe ndio ulikuwa ukinitaka huo wakati. Mbona unaniruka?
Ah, mimi wewe unadanganya. Wewe unadanganya.
Ofisa, ofisa, mi siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya ofisa.
Wewe ulikuwa unamtaka yeye alikuwa anakutaka?
Amesema alikuwa anakutaka.
Yeah.
Huyu jamaa ameishi kunikatia nikiwa huko biashara zangu.
Ama ni
Hata mwenye alikuwa ameniajiri hapo alikuwa anajua huyu jamaa ananikatia, ananikatia. Alikuwa akinisumbua kila wakati, kila wakati. Na wakati nilimkataa ndio unaona ameanza kuleta hizi mambo zote, ni mimi nilikuwa namtaka. Mimi kama mwanamke nitamtaka aje? Hii sura, hii sura hii. Mtu anakaa amezeeka.
So wewe alikuwa anakutaka baba?
Ne, alikuwa anataka.
Na wewe ukamkataa.
Eh.
Wewe wanawake wote uanga wanakutaka.
Ne.
najua hata ile tunajaribu kuchorea kwa huyu. Hakuna siku hiyo atakatia mtu ni ni
Yeye hatai katia yeye tu ndo anatakangwa.
Ni unajua ni vile ni biashara alikuwa anaona vile nimemnunulia nguo mingi, sasa akaanza nini, hata yeye akaanza kunitext. Saa zingine
kaona kuna pesa, mapesa.
Hii sura hii, mimi nikaanza kukutest. Mimi.
Wewe ulimkataa juu ya nini?
Na mbona ulimkataa?
Pole sana.
Hivyo tu unajua hata vile usiona bibi yangu ni brown na yeye si brown.
So unapendanga watu wa brown.
Alafu
So you are going for better it.
So ukaona mtu mwenye juu si type yako, ukaona ni vizuri mfanye naye biashara ya kuuza watoto.
So okay, so huyu yani amngechumbiana, mnaona huyu ana deserve tufanye na hii biashara.
Unadanganya, mbona unadanganya?
Ni biashara gani hujaifanya hii Kenya?
Yeah.
Mara umeuza nguo, umeuza nyama, kuuza watoto.
Ni biashara gani huyu jamaa hajaifanya kwanza?
Shughuli zote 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 zenye.
Tena amesema ule class, yule schoolmate wake classmate alikuwa anamtaka.
Nguo ni yeye alikuwa anauza. Nguo ni yeye alikuwa anauza, nilikuwa namnunulia.
Lakini mbona useme nilikuwa nakutaka venye unajua umefanya uliuza mtoto, mbona unaruka?
Mimi hakuna mtoto nimeuza.
Ulikuja ukaniambia tupige biashara na wewe.
Hakuna mtoto. Mtoto wangu ni
Venye tulikuwa tukipiga biashara huko nje.
labda unakosea, labda si mimi. Na hebu niangalie, si mimi.
Hapana, ni wewe. Karanja, ni wewe. Wewe ndio ulikuja ukaniambia.
Si mimi. Si mimi.
Wewe ulijua mnunuzi wa mtoto?
Ni wewe?
Uliwahi jua mnunuzi wa mtoto?
Na usinyamaze.
Hapana.
Au kujua mnunuzi wa mtoto? Hukujua nani alikuwa anauzia huyo mtoto?
Aliingia tu kwa biashara hata hajui ni nani mnunuzi.
Ni venye tu nilimuona tu ile sura tu kumuona.
Okay. Aha.
Wewe after kuuza mtoto ulipata pesa ngapi?
Aliniambia ni tu anamuuza 2 million na akaniambia kuna ile kiwango atanipea.
Ulikuwa kule percentage ngapi?
Alikuwa anipea half of it, lakini
25 million.
Mkule nusu sasa.
yeah.
Ilikuwa not 1 million.
Yeah, lakini hakunipea, alinipea 70K only.
1 million. Hata haikufika 10, hata haikufika 10%.
Hiyo ingine alijisaidia nayo.
Alikutumia, alikupatia, because tungependa kuona messages za M-Pesa.
Sina message, aliniita mahali akanipea in cash. Ni ukweli.
Anacheza vizuri.
Hapana, mimi hakuna pesa kama hiyo
Ni ukweli.
Hiyo 50K okay.
nimempea. Hakuna mimi pesa
So
Hiyo pesa ingine
nimepeana.
umesema, let me ask you, uliuza mtoto ama hukuuza mtoto?
alikula.
Mimi hakuna kitu, hakuna mtoto nimeuza.
Ah, ile pesa ulikuwa unampea huyu ilikuwa ya kazi gani?
Hakuna pesa mimi nimempea.
Ofisa, mimi hata nafaa niingie.
Labda ile pesa mimi nishaimpea ni ya kununua nguo.
Madam, hebu kaa chini.
Mimi niko na shift.
Hakuna mahali penye unaingia, by the way.
We!
Kuna shift na nilikuwa nataka naingia saa
Unataka
Hiyo shift
hii.
kwenda kuuza mtoto mwingine?
Hapana, siwezi kubali. Huyu ndio ako na hiyo mambo yote.
Hata hatuwezi, unajua kwanza hiyo unafaa kuchunguzwa. Juu kama ulionja pesa ya mtoto na ukasikia hiyo pesa ni tamu na hukuripoti mahali, that means
Ofisa anakuambia ujamaa.
ati unataka kuingia shift.
unaanza hata kuingia kwa hiyo biashara vizuri sana.
Nilikuwa na hiyo ya kuripoti juu kunipea ile pesa yangu.
Nikuulize msichana, madam, unatuona tukiwa aje wewe? Unaona ni kama tumekaa hapa tumekosa kazi ya kufanya?
Kwanza ndafaa kuongea na wakubwa wako.
Hapana ofisa.
Unafaa kuchunguzwa sana. Unajua nafaa
Hebu ngoja ofisa. Wewe unaona tumekaa hapa chini, hatuna kitu ya kufanya.
Na nataka kwenda hatuna kazi.
Unataka kuamka uende, kazi zako ni za important.
Nafaa kuripoti saa hii.
Unafaa
Wapi?
Naingia night shift na masaa
kuripoti.
Sasa
imeenda.
Okay, masaa yetu haijaenda.
Nikifutwa kazi nitafanya nini na niko na watoto?
unaona ukiendelea hivi utaripoti kwa cell. Si unataka kuripoti kwa ofisi? Utaripoti kwa hiyo ofisi huko ile kadogo ile.
Ofisa, hapana.
Ukae na ndoo kwa cell hadi asubuhi.
Karanja ako na hiyo maneno yote. Peana venye maneno ilienda, venye kulienda.
Mimi hakuna maana, mimi hakuna mtoto nimeuza.
So wewe nataka kwanza ujue hivi, ukiona mtu amewekwa hizi vitu, jamaa amelala ndani.
Uache kudanganya.
Na sisi siku moja mbili.
Wacha alale juu yeye ndio ako na hiyo, alikuja na hiyo mambo yote.
So hii yote ni uchunguzi tunajaribu kumchunguza tumjue, yeah.
Huyu hata ni mkora. Huyu ni mkora hata huko nje.
Sasa tunajaribu kujua huyo mtoto aliuzwa wapi. Na wewe uko kwa hii kesi, umejipata kwa hii kesi. Unaona vile unajipata kwa noma bila kujua. Karanja. So sitaki tusumbuane. Ule alisema ulimuuzia mtoto. Huyu anajua ulimuuza mtoto. Uliuza mtoto wapi?
Mimi si hakuna mtoto nimeuza.
Na huyu nurse najua ile hospitali anafanya. Umewahi mkuta kwa usi?
Hospitali.
Ulipatana naye siku bibi yako alikuwa anajifungua?
Eh.
Ulipatana naye na mkaongea biashara gani?
Eh. Hakuna biashara tuliongea. Si mtoto wetu ni kukufa, alikufa tukamzika huko kwa hospitali.
Hapana, uliniambia tudanganye mtoto amekufa, lakini mtoto hakukufa.
Hapana. Hapana.
Ulikuwa na haja na pesa.
Hapana. Mimi hakuna
Ambia ofisa ukweli juu mimi siwezi taka nijipate kwa shida kama hii.
Virginia, mimi hatukuongea kitu kama hiyo. Labda wewe ulikuwa na mchezo yako. Mimi sikuwa.
Unaanza Virginia, Ulijua hii kitu ni very dangerous, ulijua ni bad game, lakini hata hukujaribu kuweka evidence kidogo
Labda ulikuwa na deal yako.
Ni venye niliingia ofisa, ilikuwa hivi, ni venye nilikuwa naingia night shift.
au kutumia pesa.
So kuamkia the following day nilikuwa na hiyo akili ya kujiambia naweza enda kuripoti, lakini nikawa nimeshikana hivyo kidogo kidogo.
So when yako yote imekuwa excuse yako kubwa imekuwa night shift.
Excuse kubwa.
Night shift, night shift, night shift.
Night shift, night shift. Si tunafanya 24 hours na hatuwezi complain.
Wakubwa wako wanajua that mnauzanga watoto huko kwa hospitali?
Hata siwezi taka wajue mambo kama hiyo juu siwezi taka nijipate mahali kama hapo.
Unajua hiyo biashara. Sasa imagine utajipata sasa mahali mbaya.
Hapana, mi siwezi jipata juu Karanja ako na hiyo maneno.
Unajua the moment kesi kama imekushika,
Ofisa, mi sikuwa kwa hiyo deal.
Ulikuwa, because Virginia, it's so clear that you guys knows each other very well, but you are denying.
Sikuwa kwa hiyo deal kabisa kabisa.
Kama wewe unaweza ambiwaje na mtu that tuliambiwa sijui tuuze mtoto, ati bibi yangu hataki mtoto, alafu wewe unafuata hii kitu.
Lakini unajua sasa ni baba ya mtoto.
Baba ya mtoto, au sure that uko sure aje huyu ndio baba ya mtoto? Huyo mtoto.
Hapana, ofisa, nyinyi mnisikize vizuri.
Imagine, okay, you are a nurse, na unajua Unajua huyu mama amesahau mtoto. Hiyo ni kitu kushua, si ndio? Lakini baba huwezi jua kama ni babake.
Najua uchungu wa mtoto ni mama.
Haujui.
Najua
Hiyo naye hata usijidanganye. Hauna hiyo feelings za mama.
Ofisa, mimi hata nafaa niingie saa hii, saa hii.
Ungemuuliza huyu ule, ungemuuliza mama, umekubaliana na mzee muuze mtoto?
Aliniambia
Na deals kama hizo ni ngapi umefanya? Just tell us. Ni hiyo deal moja mlifanya nayo ama kuna deals zingine mmeifanya nayo?
Kuna zingine zenye umefanya fanya huko?
Hata sijawahi fikiria kitu kama hiyo kwa maisha yangu.
Na after that mliongea nini na huyu? Mliongea tena kama kuna deal nyingine inakuja ama?
Sasa ni yeye alikuja na hiyo maneno. Na sasa mtoto juu alikufa. Alisema atasema mtoto amekufa, ataambia bibi yake hivyo.
Let me ask you this, eh? Are you aware wife wake sasa ni 3 months pregnant?
Sikuwa na
Hata unasikia hapa wanasema mtoto alikufa. Eh?
Unajua?
Wanasema hata mtoto
Unajua bibi wake sasa ni 3 months pregnant. Na mlikuwa mpige hiyo biashara hapo mbeleni. Alikuwa amekujulisha?
Hakuwa ameniambia.
Hakuwa amekwambia. Lakini okay, hata hawezi pengine hawezi kuambia in advance juu anajua hiyo biashara utaingia tu. Mnaongea 30 minutes
Hapana, usiseme hivyo ofisa. Ofisa, usiseme kwa hiyo biashara nitaingia.
Wakati bibi alizaa mtoto, ukadanganya mama that mtoto amekufa. Ni kweli? Is that what you did?
Lakini ni baba mtoto ni yeye alikuja na hiyo maneno.
Were you not part of the doctors wenye walisema ya kwamba mtoto amekufa?
Chipo. Answer the question, eh? Nani kwanza alitikilia mtoto amekufa? Si ni wewe?
Who declared?
Yeah, you are the Virginia, Dr. Virginia.
Sikatai ni mimi. Yeah, ama nurse na mimi ndio nilikuwa mikononi kwa mikono za huyo mtoto.
You are nurse, yeah.
Lakini sasa mimi wakati babake alikuja ameniambia wameongea na mama mtoto.
Sasa imagine mlingoja tu mama aende huko kwa bafu.
Wewe unajua mama ya mtoto, unajua bibi yake?
Kujisaidia, Ukabadilisha haraka.
Unamjua?
Ile tu kumuona.
Sasa huwezi mjua. Imagine utamjua.
Huwezi mjua, Na utamjua, utamwona. Unajua tutamuita.
Siwezi mjua juu nao.
Nataka asikie ile side of your story, eh? Mwambie vizuri.
Because you are lying and also you are lying. You are both lying.
Unajua hii story ilijulikana wapi? Bibi atakujulisha. Tutamuita juu lazima kuelezee. Unajua unashindwa hii story imejulikana aje na mlikuwa mmecement hiyo story, mlikuwa mmeficha.
Lakini ofisa,
Unafaa kwanza kuchunguza.
hii mambo yote mimi mnaniletea na baba mtoto ni
Sijui ile mambo yote umefanya. You are not supposed to be working in a hospital.
Okay, you are saying that you are not part of this, ndio?
alikula ile Yeah, I was
You are not part of it. Unasema that ujui bibi yake, mama ya mtoto, ni kweli? Ni kumuona tu ulimuona.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Officer, allow me to call bibi yake.
Please. Do so.
Karanja, ni wewe uliuza mtoto. Upeane maneno juu mimi niko na watoto wananitegemea.
Mimi maneno mmalize na hapa nikisikia.
Kama wewe ulikuwa na hiyo kiplani, ulikuwa unajua venye itakuja kuhappen baadaye, usiniletee hizo mambo tafadhali. Na hii mambo yote inakuja juu nilikukataa. Utaongea ukweli.
Mimi sijauza mtoto.
Ofisa, na mimi masaa yangu inaenda. Masaa yangu inaenda.
Hakuna mahali utaenda.
Hapana, nafaa kwanza niende ni report.
Sasa ni kama nitakufikisha station, nikupeleke na Land Rover hospitali report na
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.